Wakina Lagumbozi wapewe kama ni line 1 ama line 2, wawe wanachezesha mechi za Simba ili wasituletee malalamiko ambayo hayana sababu. Kwa hiyo kama watapendezwa, kama bodi ya ligi itaona hivyo, wakina Eris anaweza kaingia safari kati akashika filimbi, wakina Privadinho, wakina Abrazizi, wale wote wale wakapewa pale wakawa wanachezesha. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunaamini ya kwamba ili wao kuepusha malalamiko ya kwamba Simba sijui nini, wapewe wao wachezeshe mechi za Simba.
Kwa nini akina Lagumbozi? Wewe unamuona Lagumbozi ataweza kweli mwenyekiti?
Yeye apewe tu, yani aweza asiweze, watasaidiana ya kwamba kama dakika mbili mwenzake atachoka atapewa mwingine, ili kuepusha malalamiko, wasiwe wanatulalamikia kwamba oh, kuna matatizo ya marefari, na wao ndo tunajua kwamba wao ndo wanabebwa, lakini sisi kama watapendezwa pia bodi ya ligi wawape wao wachezeshe mechi zetu.
Bwana, hapo kwa Lagumbozi ndo nimecheka kabisa mwenyekiti, kwamba akina Lagumbozi wapewe wachezeshe.
Wapewe tu kwa sababu ili wapate uhakika ya kwamba kumbe Simba anashinda kwa uwezo, ashindi kwa kubeba bebwa, labda amebebwa. Tunashinda kwa uwezo wetu ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu Lagumbozi, hiyo nafasi kama bodi ya ligi watawapatia, achangamkie fursa ili aweze kuchezesha mechi za Simba.
Bwana mwenyekiti, bwana sisi tunashukuru. Na kumekuwa na hii changamoto ya waamuzi kujirudia rudia pia kwenye mechi za Simba, waamuzi kujirudia rudia sana. Hii imekaa vipi mwenyekiti?
Hakuna tatizo ya kujirudia, yani hiyo inaonyesha kwamba ni uwezo wa Simba, ya kwamba yani Simba wanacheza mpira wao kawaida, lakini watu wanatafasiri kivingine kwa sababu labda zile moments, labda wachezaji wetu wanavyocheza, ubora wao yani unawazidi akili zao kuweza labda kung'amua watu, labda wanafikiria kwamba labda Simba anabebwa, lakini ukiangalia moments zenyewe zinakuonyesha kwamba ni moments za kawaida na ni moments ambazo ni za kimakosa kabisa. Sasa kama mtu ametoka kumchezea Mpanzu alafu mtu anakwambia kwamba oh, haikustahili, Mpanzu alikuwa anastahili kadi, hapana. Watu lazima wajue, na ndio maana mimi nimeshauri ya kwamba kama kuna bodi ya ligi inaweza ikasema ya kwamba sasa Yanga wao wapewe mechi za Simba, wao wanachezesha ili kuepusha malalamiko, kwa sababu wao ndo wanaoumia. Sisi tukishinda wao wanaumia, kwa sababu wanajua ni nini ambacho kinawatokea, na hiyo ni dozi, yani dozi ikiwa inaingia mtu sasa hivi kila mtu anatibiwa kulingana na ugonjwa alionao na Simba. Kwa hiyo unapotibiwa lazima ndo una vitu kama vile yani inamgusa popote, unasikia mtu anakema. Kwa hiyo pia hiyo yote ni kututoa kwenye reli ili waingie kwenye kichaka kingine, wao waje tupambane. Lakini ikiwa kama vipi wapewe wachezeshe mechi zetu.